Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana katika chaneli hii ya Dr. Sebuse. Ikiwa huja subscribe na kuomba subscribe, endelee kupata masomo yangu. Leo tutaangalia maajabu ya kutumia mayai kwa ajili ya kutoa uchawi pamoja na kufungua vifungo vya aina yoyote katika mwili. Ikiwa wewe umerogwa mwili mzima kiasi ambacho mwili wako umeathirika kwa namna moja ama nyingine, iwe ni katika uzazi mambo yako yamefungwa, iwe ni katika riziki mambo yako yamefungwa, iwe katika jambo lolote unalolifanya mambo yako yamefungwa. Unawezaje ukatumia mayai haya kwa ajili ya kufungua mwili wako, kwa ajili ya kufanya mwili wako urudi katika hali iliyokuwa mwanzoni kama ulivyokuwa mwanzo? Watu wamerogwa, watu wanahangaika, mtu anatumia kila aina ya dawa lakini wapi? Sasa leo Dr. Sebuse nimekuletea tiba ya mayai kwa ajili ya kufungua mwili wako, kwa ajili ya kufungua mwili wako, kuondosha vifungo, kuondosha mikosi. Namna gani ya kuweza kutumia mayai kwa ajili ya kuondosha vifungo, kuondosha mikosi, kuondosha vifungo vya kichawi vya namna yoyote, milango ya riziki na kufungua riziki zako. Unachotakiwa, utakiwa tafuta mayai haya matatu, tafuta mayai matatu kama inavyoonekana hapo, tafuta mayai matatu kama inavyoonekana hapo. Basi mayai hayo utaandika Suratul Kafirun, utaandika Suratul Kafirun katika mayai, kila yai utaandika Suratul Kafirun. Utaandika Suratul Kafirun. Baada ya hapo utasomea mayai hayo sura hiyo mara 100, utasomea mayai hayo sura hiyo mara 100. Baada ya hapo utatafuta haltiti, utatafuta beseni la maji, utaweka maji pamoja na haltiti pamoja na mayai hayo utayavunja katika beseni hilo. Utachukua dawa yako utaikoroga vizuri. Baada hapo utakwenda kuoga. Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo ndugu yangu, kwa muda wa siku 7 utaoga maji hayo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya kazi hiyo, utafanya jambo hilo kwa muda wa siku 7, utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umerogwa kwa namna yote ile, kifungo cha aina yote ile kitafunguka. Naomba subscribe katika chaneli yangu ili kuendelea kuona sehemu nyingine inayofuata kwa kutumia mayai. Sehemu ya pili itakuwaje, sehemu ya tatu itakuwaje na sehemu ya nne itakuwaje. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.